Katika kaunti ya Kirinyaga sasa inaomba serikali kuingilia kati ili kurejeshwa nyumbani kwa mwana wao anayezuiliwa gerezani nchini Saudi Arabia. Charles Muthie ambaye alikuwa akifanya kazi ya udereva wa lori alikamatwa mwaka jana baada ya dawa za kulevya kupatikana kwenye lori lake. Familia yake sasa inalilia haki na kuomba arejeshwe nchini kukabili mashtaka hapa Kenya. Susan Locho anatuarifu mengi zaidi.
Nĩekuma makarega aime kambuni-inĩ.
Katika kijiji cha Njongoeni, kaunti ya Kirinyaga, familia hii inasubiri kwa majonzi na maombi yasiyokoma.
Amesema oke riũa-inĩ.
Kwa miezi 6 sasa, nyumba ya Rosemary Nyambura imegubikwa na huzuni. Simu inapolia, moyo unashtuka. Kila ujumbe ni tumaini jipya, huenda ni habari za kurejea kwa mpendwa wao.
Monday asubuhi akanijulisha, akaniambia amepata habari kuwa ati alishikwa akiwa side za Jizan. Jizan ni like 12 hours, 12 to 14 hours kwenda kutoka kwenye anatokanga.
Alikuwa akitafuta riziki Saudi Arabia, akiendesha lori ili kuijukumia familia yake. Lakini mwaka wa 2025 safari yake ilikatizwa ghafla baada ya bangi kudaiwa kupatikana kwenye lori lake.
Niambia yeye alikuwa ameenda kumwaga mzigo, akaenda kuchukua chakula ndio akuje tena afokewe mzigo ingine. Vile alienda kutoka sasa ndio aende kuchukua mzigo, kuna alienda kuguza tu hivi akasikia kakaratasi mbele yake, I think sijui kama kulikuwa na checkpoint, akashikwa akaambiwa ni nini hiyo mmepatiana na mtu fulani, ni a citizen from Ethiopia. Ati akaniambia ati alikuwa amemwekea bangi na yeye hakuwa anajua.
Alifikishwa mahakamani pamoja na raia mwingine wa Uhabeshi aliyekiri kosa na kuhukumiwa. Hata hivyo, Muthie alikanusha mashtaka hayo na tangu wakati huo amekuwa rumande akisubiri hatima yake.
Tunataka tusaidiwe ni serikali, watu wote anataka kusaidia atusaidie. Tunaona mtu wetu anakuja.
Esther Nyawira sasa anaiomba serikali kuingilia kati ili mwanawe arejeshwe nyumbani. Susan Locho, Runinga ya TV47.
Asante sana Susan Locho kwa kuangazia taarifa hiyo.